Mtazamaji wa Kalunduka Online Television, hakuna asijua taifa lina jambo kubwa Jumapili ya Mei 28, siku iliyobarikiwa katika vitabu vitakatifu ni siku ya Mungu, huku Yanga ya Afrika ikiwa inahitaji maombi ya Watanzania kwa kila dhehebu, ombea msikitini, ombea kanisani, kikiwa Mungu asikie maombi kwa Yanga kupata matokeo Lupaso na nchi kuandika historia. Lakini kandanda unaweza kuita hivyo, mpira wa miguu una panga yake, Mwenyezi Mungu ana panga yake. Ishi na watu vizuri, kwa sababu kesho haieleweki. Unaweza kuwa rafiki wa kifo, fainali inaweza kuwa rafiki wa ndoa. Kabla timu yako haijacheza fainali, kabla kifo hakija kufikia, inua mikono juu, muombe Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema. Pale Lupaso hakuna tofauti na viwanja vya makaburi. Kifo na fainali vibaki kuwa fumbo. Hatujui kinachoendelea kuhusu wafu, pia hatujui tarehe 28 huzuni itakuwa upande wa kaskazini au kusini, labda furaha itaondoka kwenye mioyo ya mashabiki wa Jangwani. Basi tarehe 28 kabla haijafika, muombe Mwenyezi Mungu akupe busara, usimcheke jirani yako, kwa sababu fainali ni kifo na makaburi hatujui yatachukua lini tukalala usingizi wa milele pale Lupaso. Hii imeandikwa na Geoffrey Moses Kalunduka. Sote kwa pamoja, wake kwa waume, wanachama wa Yanga, wanachama wa underline ya Bijo, wekundu wa Msimbazi Simba, sote kwa pamoja tuungane kwa pamoja kuiombea timu ya Tanzania, Dar es Salaam Young African ipeperushe vyema bendera ya Tanzania siku ya Jumapili, siku ya Mungu, siku ambayo imebarikiwa kweli kweli. Mtazamaji, mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka. Endelea kufuatilia Kalunduka Online TV. Usisahau kusubscribe ili upate notification ya taarifa zetu.